Cha Mapinduzi na serikali kuwahofisha na kuwaogopesha wananchi. Mwananchi anapoonekana ni mpinzani anatishiwa. Mwananchi anapoonekana anakosoa, anadai mabadiliko, anatishiwa na viongozi wa serikali, anatishiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini hata tunapokumbwa na changamoto zetu, changamoto za afya, changamoto za elimu, tunakuwa wanyonge kusema, tunakuwa wanyonge kupaza sauti zetu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kondoa, hii nchi sio mali ya Rais Samia. Hii nchi sio mali ya makamu wa rais, sio mali ya waziri mkuu, sio mali ya waziri, sio mali ya mkuu wa mkoa, ni mali ya watu wanaoitwa wananchi. Nyie ndio wananchi. Rais hana hela. Rais fedha za maendeleo anazipata kutoka kwenu nyie wananchi. Unapokwenda dukani kununua kibiriti, kibiriti kama kinauzwa shilingi 100, bei halisi ya kibiriti ni shilingi 80, shilingi 20 ni kodi, inaitwa value added tax. Unapokwenda kununua unga dukani, kama unga ni shilingi 3000, bei ya unga halisi ni 2700, shilingi 300 umekatwa kodi, inaitwa value added tax. Kwa hiyo hampasi kuwa wanyonge mnapodai maendeleo, mnapodai mabadiliko, mnapodai huduma ya afya, mnapodai barabara, mnapodai elimu, hampaswi kuwa wanyonge. Nyie mna nguvu sana. Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza A, B na C inasema mamlaka ya viongozi itatoka kwa wananchi, serikali itastawisha maisha ya wananchi, serikali itawajibika kwa wananchi. Bunge kazi yake kubwa ni kuwakilisha wananchi, kwenda kumsimamia rais na baraza la mawaziri, kuhakikisha kodi yako unayokatwa inatumika kikamilifu. Ndiyo kazi ya bunge. Lakini mmekuwa wanyonge kiasi cha kwamba mbunge wenu Juma Makoa, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, akienda bungeni kazi yake ni kumsifu rais, kazi yake ni kukusifu Chama cha Mapinduzi, kazi yake ni kupiga makofi kila jambo, na anapiga mbonji, analala. Mnakumbwa na changamoto ya mazao yenu, changamoto ya stakabadhi ghalani. Wewe ndio unalima, unapangiwa bei. Wewe ndio unalima, unapangiwa fedha yako utapewa lini. Changamoto zote lukuki mmekumbana nazo. Maamuzi ni yenu. Kataeni Chama cha Mapinduzi, hakiwajali, hakina utu na nyie. Jambo kubwa mnaloweza kulifanya ni kusimama madhubuti kuimarisha chama chetu. Jiunge kuna chama chetu, kama sio mwanachama, kama uko CCM hama, jiunge ACT, pambania mabadiliko ya Kondoa, pambania mabadiliko ya jamii yako, pambania mabadiliko ya watoto wako, wajukuu zako. Hii Dodoma, ukienda Dodoma mjini ndio unaona magorofa, unaona barabara, unaona kuna maji. Ukitoka kilomita 20 Dodoma mjini ukaingia ndani ni umaskini uliokuthiri. Hii Dodoma unavyoiona hii, kwa mujibu wa takwimu za BOT na Tanzania Bureau of Statistics, Dodoma ni mkoa wa 5 kwa umaskini Tanzania. Mnahitaji mabadiliko tu, sio wanyonge, watu wa Kondoa. Simameni. Lakini mbali na hapo, vijana wenzangu, mna changamoto ya ajira nchini kwetu. Kwa mujibu wa takwimu Takwimu iliyotolewa na taasisi ya Repoa, kwa mwaka vijana wenu wanaoingia kwenye soko la ajira ni vijana milioni 1, lakini ambao wanapata ajira ni vijana 50,000 mpaka 60,000. Karibuni vijana 950,000 mnawapeleka chuo, wanarudi kula ugali wenu. Wanaenda chuo, wanarudi kuwa bodaboda. Wanaenda chuo, wanarudi kupishana na wewe ndani. Mzee baba, umewasomesha, unarudi kukaa nyumbani. Sio mambo ya kuridhika. Sio mambo ya kuridhika, ni mambo ya kusimama na kupinga.